Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo Mama Kanisa na sisi wa Kristo tunafanya ibada maalum kabisa ya kuwaombea wapendwa ndugu zetu marehemu waliotutangulia mbele za haki, ambao tuliwafahamu na wengine pia tukuwafahamu. Kwa nini sisi Wakatoliki tunawaombea marehemu? Kwanza kabisa ni kwa sababu tunaamini juu ya ufufuko wa wafu. Wafu watafufuliwa siku moja, na si maneno yetu, ni maneno ya Kristo mwenyewe. Tunaposoma Injili ya Yohane ile sura ya 14 aya kwanza na aya 6 na kwanza na kuendelea, nasema na kwenda kuandalia mahali, msiwe na hofu wala woga, na nitakapokwenda kuandalia mahali nitakuja na kuwachukueni pale nilipo mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini jambo moja ambalo sisi Wakristo wa Katoliki tunashutumiwa sana, watu wengine wanasema mmepata wapi haya au hiyo habari ya kuombea marehemu? Tunaposoma kitabu cha pili cha Wamakabayo sura ya 12 aya ya 38 na kuendelea, inazungumza vizuri juu ya kwa nini tunapaswa kuombea wafu. Anazungumziwa mtu mmoja anaitwa Yuda, na zaidi anasema Yuda mtu mtakatifu alikusanya drakma 2000 kuzipeleka Yerusalemu kwa ajili ya kuwaombea wafu. Na anasema, anaendelea kusema hilo wazo la kuwaombea wafu ni wazo jema na takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, wazo jema na takatifu. Ndivyo ambavyo tunafanya hapa siku ya leo. Ibada hii ya misa takatifu, mmekuja wapendwa kwa ajili ya kuwaombea wa ndugu zetu na ndugu zenu marehemu. Hilo ni wazo jema na takatifu. Na anaendelea kusema kwamba ingekuwa ni kazi bure kama tusingekuwa tunaamini juu ya ufufuo, ingekuwa ni kazi bure kuwaombea wa marehemu. Lakini zaidi anasema kwamba tunapokuja kuwaombea hapa ni kwamba tunaleta ile ibada ya upatanisho pale ambapo ndugu zetu walikuwa katika hali ya udhaifu wa kibinadamu, kwa ibada ya misa takatifu wanapata msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa hivi hakuna zawadi yoyote unaweza kumpa mpendwa wako, ndugu yako, baba, mama, nani, rafiki marehemu. Huwezi kumpa chakula, huwezi kumpa chochote, bali zawadi kubwa unaweza kumpa ni ya kumwombea ibada ya misa takatifu. Wengine wameshafika na kumuona Mwenyezi Mungu, ni watakatifu, lakini wengine wako toharani. Na hawa tunaamini sisi katika kanisa Katoliki, ushirika wa makanisa matatu. Kanisa la kwanza ni kanisa la washindi ambao hawa wako mbinguni, ni watakatifu, wanamtukuza Mwenyezi Mungu. Kanisa la pili, kanisa wanaloteswa, wanaloteseka, hawa ni wale walioko kule toharani. Na kanisa la tatu ni kanisa la wasafiri ambao ni mimi na wewe ambao tuko hapa duniani. Kwa nini tunawaombea hawa walioko toharani? Kwa sababu walioko pale hawawezi kujiombea wao wenyewe, wako katika mateso makali, mateso kama yale ya motoni. Wanachohitaji kutoka kwetu, wanategemea huruma yetu, wanategemea upendo wetu, wanategemea ukarimu wetu kuwaombea misa ili watoke kwenye mateso hayo na mahangaiko ya toharani wakamuone Mwenyezi Mungu. Na nani akufanya jambo hili? Ni mimi na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Namalizia kwa mfano huu ambao katika tafakari zangu nimeona na uhusisha na napotafakari na uona unaenda kabisa. Tunapoadhimisha miaka pengine labda miaka 60 ya uhuru, ambapo Mheshimiwa Rais ana fursa hiyo ya kuwafungua watu walioko magerezani, anamwambia wewe na wewe na wewe na nini na kuondoa kwa sababu moja au nyingine, kwa huruma ya rais na nguvu alizonazo. Sasa ibada ya misa takatifu ndio inaowaondoa wapendwa wetu kule toharani. Tumsifu Yesu Kristo. Huruma hii tunachokifanya leo, jinsi ambavyo rais ana uwezo wa kwenda kumtoa, ibada ya misa ndio inayowatoa wapendwa wetu walioko kule toharani. Kwa hiyo sasa hivi kuna wengi wanaotoka kule toharani na kumuona Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Toharani wanakaa watu wengine watakaa miaka 100, wengine watakaa sekunde 3, wengine watakaa siku 2, wengine watakaa wiki, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameamua haki yake. Sasa jambo la kukumbuka ni nini? Kuna sehemu hizo tatu, kuna mbinguni, kuna toharani na kuna motoni. Ukitenda dhambi ya mauti unaenda motoni.
Tumsifu Yesu Kristo. Unapotenda dhambi nyepesi, ambazo zile dhambi za kutokufahamu, tunasema dhambi nyingine unazitenda bila kujua, ambazo si za makusudi, ndio utaenda toharani. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sisi kama binadamu hapa duniani, kuna wakati mwingine tunaungama vizuri kabisa, tunaungama vizuri kwa mapadri vizuri kabisa, lakini bado kuna baki makovu au madhara ya dhambi tuliosababisha duniani, maumivu tuliosababisha duniani. Sasa tunapita toharani ili kusafishwa, na ndio maana tunapoungama pale anatuambia tukatende, tukafanye malipizi. Kama ukutimiza hayo malipizi, ndio unakwenda toharani. Naomba ukumbuke jambo moja, zile amri kumi za Mungu, zile amri kumi za Mungu, unapokwenda kinyume na zile amri kumi za Mungu, maanake umetenda dhambi ya mauti. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna taswira tofauti na mawazo tofauti, tunafikiri kwamba kumbe inaweza ikatokea bahati mbaya tu nikajikuta niko toharani. Hapana, toharani ni kwa ajili ya malipizi ya adhabu ambayo tulipaswa tuitimize hapa duniani, lakini hatujaitimiza. Kwa hiyo unapita toharani kusafishwa. Amina. Dhambi kwa mfano ya kusema uongo tunaiona ni dhambi ndogo, lakini dhambi hiyo inaweza kukupeleka motoni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa naomba sana wapendwa, tuangalie dhambi kubwa na dhambi ndogo, au zile dhambi ambazo tusifahamu. Tuweze kuangalia dhambi ya mauti na dhambi ndogo. Dhambi ya mauti, Mungu akikuita ukiwa na dhambi ya mauti unaenda motoni. Amina. Samanini kwa kuogopesha, lakini ndivyo ukweli ulivyo. Kila wakati tujitahidi kwamba pamoja na madhaifu yetu tulionayo, tunakimbizana katika kutafuta utakatifu, na utakatifu unatafutwa kwa kujisafisha, kujitakasa dhambi zetu kwa sakramenti ya kitubio na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Nawapongeza nyinyi ambao mna nafasi hii, msifikiri kwamba mnapoteza muda. Najua ni muda wa lunch, najua ni muda wa kufanya mambo mengine, lakini mmetenga muda wenu kwa ajili ya kuja kumwomba Mwenyezi Mungu na kuwaombea hawa ndugu zetu. Hamjawekeza kwa ovyo, mmewekeza kwa ajili yenu pia ya maisha yajayo. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani.